Kufanya na hiyo mchezo yenye wamezoea, mara hii tuko tofauti sana. Hiyo mchezo yenye wamezoea kucheza kwa sababu wanatunyanyasa ili ajue tu ataingia na kifua. Saa hii tuko rada na hatutakubali kutumiwa, hatutakubali kunyanyaswa. Iwapo hawatafanyia wananchi kazi, hii ndio wakati inafaa wafanyie wananchi kazi, tuone kazi, tuone mienendo yao, tuone SHA inafanya kazi, barabara zinafanya, hospitali ziko na madawa. Lakini kama hizo hazitafanyika 2027 by force by fire watatoka, na hatutatumiwa na mtu yoyote. Sisi wenyewe tumeshajipanga, tunajua vile tutawatoa. Kwa majina ni Sifuna Douglas. Nataka kuongea juu ya serikali. William Ruto umeshikana na Raila Amolo Odinga ili mfanyie wananchi kazi. Tunataka tuone SHA inafanya kazi, barabara zinajengwa, viwanda vinafanya kazi kila maeneo yote ya nchi ya Kenya. Mlisema kwamba ulikuwa na shida kwa sababu haukuwa na watu wachapa kazi. Umeleta sasa, umesema broad based government. Tunataka tuone kazi inafanyika. Tunataka tuone wananchi maisha inarudi chini. Tunataka tuone nchi yetu inaenda sawa sawa. Mambo ya ukabila iishe na ufanyie wananchi kazi. Kuhusu watu wa Mlima, tumeona kwamba tunatumiwa kila mara sasa, hasa sana sisi vijana. Wakati tunatumika, nyinyi mnapata kazi. Sasa hatutakubali hiyo. Wakati mnatutumia sisi na nyinyi mnaingia serikalini, mnatutumia sisi, nyinyi mnaingia serikalini. Mambo hayo mara hii hatutakubali. Kwa kuwa mnatutumia na wakati mnaenda kujinufaisha mnatuacha. Mara hii saa hatutakubali hiyo. Gachagua akuwe mtu mwenye anatembelea watu wote. Kama atakubali kutoka mlima azunguke nchi yote, mahali ataungana na wale wengine na walete serikali mzuri, tutakuwa pamoja na yeye. Lakini kama ataendelea kueneza serikali ya ukabila, hiyo hatutakubali. Tunaona matamshi yake ni kwamba si mtu wa kuongoza nchi. Na iwapo serikali ya Ruto haitatilia maanani, haitafanya kulingana vile wamesema kwamba wameshikana ili wafanyie wananchi 2027, wajue kwamba hii serikali haitakuwa tena. Tutaitoa liwe liwalo, na tunajua mbinu ambayo tutatumia ili kuitoa. Kwa hivyo wakae wakijua kwamba hawatatumia kifua, hawatatumia uongo yao yenye wanatumia saa hii ama yenye wanapenda kufanya na hiyo mchezo yenye wamezoea. Mara hii tuko tofauti sana. Hiyo mchezo yenye wamezoea kucheza kwa sababu wanatunyanyasa ili ajue tu ataingia na kifua. Saa hii tuko rada na hatutakubali kutumiwa, hatutakubali kunyanyaswa. Iwapo hawatafanyia wananchi kazi, hii ndio wakati inafaa wafanyie wananchi kazi, tuone kazi, tuone mienendo yao, tuone SHA inafanya kazi, barabara zinafanya, hospitali ziko na madawa. Lakini kama hizo hazitafanyika 2027 by force by fire watatoka, na hatutatumiwa na mtu yoyote. Sisi wenyewe tumeshajipanga, tunajua vile tutawatoa. Kwa hivyo sina mengi, ni hayo tu.
Kwa majina mimi naitwa Sam Kinuthia. Na kama kuna wakati nishahuzunika na kuona matendo ambayo sijaiona kwa maisha yangu ni kwa hii serikali. Maana hii serikali matendo yenye inatendeka hata ni kama, kwa mfano, ni kama serikali imelalia mayai ya kuangua shida. Kila kukicha hata watu wanajua sababu mashida yenye wanapitia. Sijaishuhudia maisha kama haya. Yaani nimefika pale ni huzuni tu. Wazee naona kidogo wanasupport serikali, lakini sidhani kama wazee wanaumia kama venye vijana wanaumia. Na kwa ufupi, yani inahuzunisha kabisa. Juu huyu Ruto akichukua uongozi ama akipewa hatamu kushikilia nchi, hakuwa na nia mzuri. Alikuwa na nia ya kujitajirisha, uporaji, nini na mambo mingi ya kashfa yenye haishi kila siku. Yaani unahuzunika kila siku hata ukiamka kwa magazeti, kwa nini? Mambo ya kuhuzunisha. Nchi iendelee vizuri kabisa. Yaani ni kama nchi, yani ni kuanguka inaanguka. Taifa ikienda hivi, sidhani kama tutakuwa na nchi baada ya miaka kama 15 hivi ijayo. Naona hata nchi za East Africa, nchi zingine zinakuja kutupiku katika kuwa mbele katika nini? Kwa uchumi wao kama Tanzania na nchi zingine. Sababu naona kabisa nchi ni kuanguka inaanguka. Na mambo na vijana, vijana ndio wanaumia sana, ndio maana wanateta sana. Kwa vijana yani vijana wanamaliza masomo hawana kazi, ajira hakuna, wanaenda ughaibuni, wanaenda kupata mateso huku. Yaani ni huzuni, ni huzuni tu kwa ufupi. Na mimi sina mengi, ni haya machache tu. Asante.